Dr. Eric, naomba nikwambie vitu vinne ambavyo ninakutuma au ninaomba nikutume uende ukaifurahie ndoa. Lakini kwa utangulizi, kabla sijakupa vitu hivyo, naomba nikwambie taasisi ya ndoa ni kati ya taasisi ambazo Mungu alizitengeneza kuhakikisha kwamba zinakuwa chanzo cha furaha ya kwanza ya mwanadamu yoyote. Najua taasisi ya ndoa imefanya vibaya kwa baadhi ya watu wengi, alafu nguvu zao za akili na mwili wamezipeleka kwenye kufanikiwa kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye biashara, ujasiriamali. Lakini watu hao walivyoenda wakafanikiwa huko, wakaja kugundua ya kwamba pamoja na mafanikio ya kielimu, ya kikazi, ya kibiashara, ya kicheo na kipesa, lakini bado someone is not happy. Kuna mtu hana furaha, kwa sababu Mungu alidesign institution of marriage, taasisi ya ndoa, iwe chanzo cha furaha ya kila mmoja. Najua wako akina mama wengi sana baada ya mahusiano kupinda wamewekeza sana kwenye utafutaji wa hela, lakini wengi wamezipata hizo hela, but they came to realize kwamba hela wanayo but they're not happy. Pesa wanayo lakini hawana furaha. Wakaamua kuwekeza kwenye kujipa raha wenyewe. Wakajipa raha kwa kujiita wanawake wa shoka, wanawake wa jembe, wanawake wa nondo, wanawake wa kila kitu, but wamekuta sura ndio zinapinda kwa sababu they are not happy. Naomba nikushauri, wekeza kwenye furaha ya ndoa yako Dr. Eric, kwa sababu Mungu amedesign. It's a divine design. Ndivyo ambavyo Mungu amedesign kwamba if you're successful kwenye marriage yako, you'll be successful everywhere. Kama utafanikiwa kwenye ndoa yako, ndivyo utakavyokuwa umefanikiwa kwenye maeneo mengine. Mambo machache natamani nikutume kwayo. Jambo la kwanza, Daktari Eric, nenda kawe mume. Naomba nikutume kama kaka, tumeongea, unafahamu, lakini nenda kawe mume. I am sending you to go and be a husband. Wako wanaume wengi sana ambao tulifanikiwa kuoa, tukafanyiwa beg party wengine, tukapewa wake zetu na wazazi wetu, lakini tumekaa na wale wake zetu kama wapangaji wenza wa nyumba, tumeshindwa kuwa husbands. Naomba nikwambie Dr. Eric, kuwa mume sio jina, kuwa mume ni responsibility. Kuwa mume sio jina, kuwa mume ni majukumu. Kuna wakina mama wako wengi hapa, kwa jinsi ambavyo waume zao sio responsible, wamechoka ndoa zao. Wanatamani mama Kanje na baba Kanje wangefanya hii shughuli iwe ya wiki nzima, tukae hapa hapa, wasiende nyumbani, kwa sababu hawatamani sana kwenda nyumbani, kwa sababu mitoko walionayo by the way ni ya kujitoa wenyewe, hawajawahi kutolewa. Na kuna mtu amesema hapa, asante kwa kututoa, kwa sababu yule unayeishi naye anawaza tu kazi na biashara, ahakikishe ada imelipwa na vitu vingine vinakwenda, na yamkini amekununulia gari, lakini unakuja kurealize umekuwa karibu na gari yako kuliko yeye. Kaka, naomba nikutume ukawe mume. Mume anatengenezwa na Mungu kuhakikisha anampenda mke wake. Paulo akawaambia Waefeso, kanisa ambalo lilikuwa lina trouble kidogo kwenye ndoa, Paulo akawaambia, enyi waume, wapendeni wake zenu kama mnavyompenda, kama Kristo alivyopenda kanisa. Yaani naomba nikwambie, Mungu alitupa kibarua kizito kidogo kuhakikisha tunawapenda wake zetu kama Mungu au Kristo alivyolipenda kanisa. Mwanamke ambaye hajapendwa anaonekana hata kwenye sura, ndugu yangu. Atapiga cosmetic, atapigwa Formula 1 foundation, lakini naomba nikwambie kama hujapendwa kuna vitu vinadunda. Aliyekosa penzi anaonekana. Daktari kampende Dr. Alodia. Anaweza akafanikiwa kimshahara, akafanikiwa kikazi, akapanda sana cheo kazini kwake, lakini if you do not love her, kama haumpendi, ata complain wakati wote. Na kutuma, nenda kawe mume. Unaweza ukafanikiwa kuwa baba ukashindwa kuwa mume. Wako wanawake wengi hapa hawawezi kuwalaumu waume zao kuhusu kutunza watoto, wanawapa 100%, lakini kwenye mume unampa 0. Kaka, kawe mume. Nenda kampende mke wako.
Nenda kamuonyeshe kwamba jinsi unavyompenda na kumjali, akiona wanaume wengine ataona kama Bartimayo aliambiwa, unaona nini? Akasema naona watu kama miti inaenda. Wawaone wanaume wengine kama miti inaenda, waone kama the only man in this planet ni Dr. Eric. Nenda kawe mume kwenye familia yako, jambo la kwanza. Jambo la pili, na kutuma na kuomba nikutume daktari, nenda kawe baba. Naomba nikwambie daktari, kuna tofauti ya kuwa mume na kuna tofauti ya kuwa baba. Sio kila mume ni baba. Natumaini tunakubaliana kwenye hilo, kwa sababu baba ni mume ambaye ameweza kupata watoto au mtoto. Kwa hiyo inawezekana ukawa mume, lakini kama hujapata mtoto wa kumlea au wa kumzaa, bado hujawa baba. Kaka, na kutuma ukawe sio mume peke yake, ukawe baba. Mume itakuwa kwa ajili ya mke wako, lakini baba utakuwa kwa ajili ya watoto wako. Tuna watoto wengi sana. Mimi am a practicing professional counselor. Naongea na vijana wengi, watoto wengi wanakuja ofisini kwangu. Unaongea na kijana miaka 15, 14, miaka 7, miaka 9. Yaani unaongea na mtoto ana quality zote za orphan, za yatima, lakini baba anapumua. Yuko nyumbani, ana nguvu zote mpaka za kiume. Lakini mtoto ana tabia zote za orphan. Nenda kawe baba, watoto wako wawe proud na wewe. Naomba niwaambie, baba ndio mwalimu wa kwanza kwenye familia. Baba ndio unatakiwa uanze kwenda kuwafundisha watoto wako kuhusu kutoa, kuhusu imani, kuhusu kupenda watu, kuhusu kujali. Wako watoto wengine tuko hapa tulilelewa na baba zetu, hawakuwajali sana wake zetu, wa mama zetu ambao ni wake zao. Na mpaka leo tumeshindwa kuwa wa baba wazuri kwa watoto wetu. Kwa nini? Our fatherhood was distracted at the parenting level. Ubaba wetu uliharibiwa na jinsi ambavyo tulilelewa. Kwa sababu kuna mtu anaitwa mwanaume aliitwa baba kwetu, hakuwa baba mzuri kwetu. Naomba nikutume kaka Daktari Eric, nenda kawe baba mzuri. Ruhusu watoto watakaotoka viunoni mwako waseme, we want to be like dad. Tunatamani kuwa kama baba yetu. Wawe kama wewe, watamani kuwa kama wewe. Wengi wetu tuna watoto wa kiume ambao kiukweli hawatamani kuwa kama baba zao, kwa sababu wamekuwa na wababa ambao ni wakali, wababa ambao hawana muda wa kucheka, wababa ambao hawana muda wa kufuatilia maisha yao. Tafiti za Tanzania zinaniambia watoto wengi wameharibiwa kingono na watu walioko chini ya dari zao. 85%, 85% watoto wamekuwa sexually molested na watu walioko nyumbani kwao. Baba is busy for money. Baba yuko busy kwenye hardware. Baba yuko busy kwenye biashara. Baba hayupo. Naomba nikwambie kaka, tunakutuma, nenda kawe baba. Nenda kawe baba kwa watoto wako, na kila ambaye Mungu atakupa kijana au mtoto kuwa nyumbani kwako, nenda akahakikishe unakuwa baba wa mfano. Namba 2. Namba 3.